Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wanunuzi wa viazi mbatata wilayani Chalinze, wakiwemo wauzaji chipsi na walaji wa majumbani, wamelia na mlipuko wa bei za viazi mbatata ambavyo kilo imefikia shilingi 2000 kutoka shilingi 800, debe la viazi likiuzwa shilingi 32,000 kutoka 15,000 hapo awali. Wakiongea na EATV, wananchi hawa wamesema kuwa kwa sasa hali imekuwa ngumu sana kwao, kwani na walazimu wauza chipsi hawa kuuza chipsi kavu hadi shilingi 2000, kitu ambacho walaji wanaona kwao ni ngumu na kuona heri ya ugali.
Bei ya viazi ambayo tunainunulia, ukija kupiga hesabu na jinsi tunavyouza, unakuta mapato yanakuwa madogo sana. Kwa hiyo unakuta hata wateja wetu wengine wanashindwa ku afford kunaniliu kula chipsi kutokana na kile kiwango ambacho unachompa cha chipsi kinakuwa ni kidogo kutokana na bei ya viazi imepanda.
Pata tabu kwenye biashara zetu za chipsi, na sio chipsi tu, bidhaa zote ambazo zinahusika na viazi kwa kifupi. Kwa sababu mwanzo kabisa tulikuwa tunafanya biashara ya chipsi tu, viazi kilo shilingi 800. 800 ikaja hadi ikaja kufika viazi tukaja kununua kilo 1000, debe 15,000. Ikaja kufika debe la viazi 20. Sasa hivi debe limekuja kufikia 32,000.
Tunapofanya biashara, ina maana tunakochukulia tunachukulia shambani. Tukichukulia shambani, shambani ni bei kubwa, nauli kubwa. Ndio maana utakuta tunaweza kuuza biashara mpaka vifike hapa Chalinze, tunauza bei kubwa kufuatana na bei kubwa tulivyochukulia shamba.
Tuendelee na Kurasa. Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Dar es Salaam, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ali Maua amelaani vikali mkandarasi anayesambaza kifusi kwenye barabara ya mtaani kwake akidai kuzidisha tatizo. Akizungumza na EATV mara baada ya kupita na kuona jinsi kifusi hicho kilivyokuwa tope, ameomba serikali ya wilaya ya Kinondoni kumtazama upya mkandarasi huyo kutokana na adha wanayoipata wananchi wake.
Sasa hii barabara mnaiona ni barabara ambayo ni muhimu kweli kweli, kwa sababu hii barabara ndio inaunganisha wakazi wa Alimaua A kuelekea mtaa Makumbusho. Kwa hiyo hii ni muhimu kubwa. Sasa hii barabara ni kweli imekuwa itafanyiwa kazi. Hiki kifusi mnakiona kimewekwa, lakini kifusi hiki sasa kimekuwa ndio shida, kwa sababu hapo umekuwa urojo kiasi kwamba kama huna gambuti basi hiyo nguo yako itakuwa tena sio nguo tena. Hebu wataalamu wetu waache mbwembwe, waache mbwembwe, waje wafanye shughuli kama shughuli iliyofanyika katika mto wa Ng'ombe na mto Kiboko. Leo mto wa Ng'ombe ulikuwa ni kero kubwa sana kwa wakazi wa maeneo mbalimbali. Na niwashukuru wananchi wangu wa mtaa wa Alimaua A, ndio waasisi wa jambo lile.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa kata ya Saranga, mtaa wa Ukombozi, manispaa ya Ubungo, wameiomba serikali kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya ili kumaliza adha ambayo kina mama wajawazito huipata kwa kupimwa afya zao chini ya mti. Baadhi ya kina mama wakizungumza na Kurasa wamesema licha tu ya ukosefu wa kituo cha afya jirani, ubovu wa barabara pia umekuwa ukiwatesa kutokana na mtikisiko.
Tangu mwezi wa 8 mpaka mwezi huu hamna maji. Barabara kama unavyoona miundombinu hivi. Tangu tulivyoambiwa barabara imepimwa itakuja kutengenezwa, lakini mpaka leo hii miundombinu hakuna, maji hakuna, hospitali hakuna, wakina mama wanapimiwa watoto nani chini ya miti. Hii kweli huyu mama angetuangalia. Vyakula vimepanda bei, unga tunanunua 2200.
Sisi wamama sisi tunaishi huku Saranga, hakuna barabara, barabara ni mbovu. Wakati mama ameshabeba mimba anahitaji kwenda kujifungua, akienda kujifungua usafiri hakuna. Unaona? Mama anaenda kupimwa chini ya mwembe, ujauzito anaenda kupima chini ya mwembe. Hivi ni kweli? Ni haki? Jamani, tuoneni huruma wana Saranga. La pili, kero yako ya pili ni maji. Maji mabomba yapo, lakini maji hakuna. Mtu anakuja kusoma miti, anakuja kusoma miti, anakuja kusoma nini? Na wakati maji hakuna.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei.
Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.